Kiukweli ni kweli naenda kufunga ndoa tarehe 29 mwezi wa 10. Yes, naenda kufunga ndoa. Yeah.
Yote sababu nakupenda mume wangu, wendo wa maisha yangu, shida zako ndio zangu, yote sababu.
Kwanza kabisa zamani nilikuwa naonaga kama utumwa, lakini vile ambavyo unakuwa, yani kitoto, unajua ile miaka 12, kuolewa utumwa nini na nini, lakini vile unavyokuwa ndio unaelewa nini maana ya ndoa, nini maana ya mtu kuwa na mwenzi wake. Tunafunga ndoa ya kidini, dini bana, hapana serikali, kidini, ili Mungu anipokee vizuri zaidi. Yes. Hii ndoa bana inafanyika kanisani. Nafunga ndoa ya Kikristu, kanisa la Ufunuo kwa Nabii Bendera, hiyo Jumamosi. Yes. Yes, mi ni Muislamu. Ni Muislamu, lakini nimeamua kumfuata mume wangu kwa sababu nampenda, afu sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna ubaya kwa sababu naamini katika jina la Mungu popote pale Mungu huwa ni mmoja. Ni vile unavyombeba ndivyo ambavyo atakulipa hapa mpaka kesho. Kitu cha kuambia tu aniombee Mungu. Mi ni binadamu ambaye sijakamilika, na kama kuna watu ambao nimewakwaza kutokana na swala langu ile, maanake watu wengi sana wanaongea, kuna wengine wananitukana swala la kubadilisha dini kuwa Mkristo ili kuolewa. Wasinichukie wala wasiniongelee vibaya, kwa sababu sidhani kama nitawadisappoint ambavyo wanafikiria. Niko mbele za Mungu, maisha yangu nimemkabidhi Mungu na naenda kuichunga ndoa yangu. Sasa wasubiri labda nifanye kitu cha ajabu ndio waongee. Najua kuna watu wengi sana nimewakwaza, ila nasema tu wasichukie. See, I'm not doing bad thing. Sijachagua njia mbaya kama watu wanavyofikiria. Usinisotelee kidole wakati aliyakuwa vingine vinakutizama wewe. Jiangalie unafanya nini kwa Mungu wako, afu kisha unihukumu mimi.